Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka nikufundishe hatua kuu tano za kumrudisha ex wako haraka. Inawezekana ni upo kwenye mahusiano na upo kwenye mahusiano ambayo kwa sasa hayaeleweki, kwamba mara ghafla mpenzi wako amekwambia kuanzia mimi na wewe leo tusijuane, au inawezekana anakwambia sasa yuko busy, au anakwambia kwamba yeye hajawa tayari, au anakwambia kwamba yeye sasa hakuhitaji kwa sababu yuko busy na mambo yake, au anasema kwamba basi yawezekana, au muda mwingine ilianza wewe ulikuwa tayari kwa ajili ya kuoa, mara ghafla ukamwambia wewe hujawa tayari, alafu wewe ulipohitaji akasema yeye hajawa tayari. Kwa hiyo mkawa mnachengana chengana. Hizo scenario zote ni scenario ambazo zinaonyesha kwamba yule mtu hata kama uko naye bado kimwili unawasiliana, lakini mtu ambaye ameshaondoka, au mtu ambaye anakwambia unashangaa ni mpenzi ambaye anakwambia sasa tuwe marafiki bana, mimi nahisi mahusiano tuachane, ni issue ya mahusiano tuachane naye. Lakini unajiuliza huyu mbona ni mtu ambaye namhitaji kimapenzi, ni mtu ambaye navutiwa naye kweli, namhitaji. Sasa anaponiambia tuwe marafiki, hiyo ina make sense kweli? Sasa leo nataka nikufundisha hatua kuu tano ambazo yafaa uzitumie kama unahitaji kumrudisha ex wako haraka sana. Kitu cha kwanza, lazima uache kuharibu nafasi yako ya kumpata ex wako kwa kuanza kumlilia, kumbembeleza, kukosa usalama na kuvunjika moyo. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unavunjika moyo, yani una pressure juu ya mpenzi wako, huna usalama, uhisi kwamba huwezi ukaishi bila yeye, unambembeleza, nafikia hatua unampigia magoti, unamtumia zawadi, unafanya kila kitu. Na muda mwingine unalia, wengine hadi unatoa machozi, unasema unatishia hadi kunywa sumu, au mwingine anakunywa sumu, au mwingine. Sasa hayo yote sio kusema yanajenga uwezekano wa yeye kukurudia, hapana. Yale yanatengeneza hali kubwa hatari ya kumfanya kuache, akuchukie na aanze kukupuuza. Lakini hatua ya pili ya kumrudisha ni kuacha kuwasiliana na ex wako baada ya kuachana. Au inawezekana amekwambia kuanzia leo mimi na wewe tusiwasiliane au tusijuane, usinitafute, kila mmoja aishi maisha yake. Unachotakiwa pale anaposema hivyo sio kuanza kumuomba msamaha au kupiga piga simu au kutuma ndugu jamaa marafiki au kufanya vitu kama hivyo, hapana. Unachotakiwa hapo hapo anapotoa kauli ya mwisho, na wewe unaachana naye, kumtafuti, na wewe mwenyewe sasa unamweka kwenye no contact period. Yaani hauwasiliani naye kwa namna yoyote. Atashangaa na kujiuliza, hivi na maana huyu ana ujasiri gani? Mbona ni mtu ambaye alikuwa ananipenda, labda alikuwa ameanza kuning'ang'ania, ananipigia simu kila wakati, anatuma message kila wakati, anabembeleza kila wakati, lakini mbona ghafla nilivyomwambia hili kitu hajaanza kupepesa macho, ameweza kujibu haraka wala bila wasiwasi. Ni nini changamoto? Kwa hiyo inaonyesha kwamba sasa yule mpenzi ataanza kuhangaika na kusumbuka na kutokuelewa. Wewe kama ulivyokuwa unasumbuka naye haumuelewi yeye, sasa ndo pigo linamgeukia yeye. Lakini kitu cha tatu ni kwamba wakati hakuna mawasiliano pale, si umeshamsitisha mawasiliano, umeshamsikiliza. Sasa wakati hakuna mawasiliano, jitahidi kuwa ni mtu bora wa thamani na anayependeza sana. Kuwa ni mtu ambaye unabadilika kitabia, kimwenendo, kimaisha. Ni mtu ambaye hana pressure tena, hana wasiwasi, mtu mwenye furaha. Ni kweli ulipitia kipindi kigumu, ni kweli umeachana na mtu ambaye unampenda, lakini kuendelea kukaa kwenye tatizo, kuendelea kushikilia tatizo, kuendelea kumng'ang'ania na kumshikilia mtu ambaye amekuacha ni kama vile unatembea porini huku ukiwa peku, kuna miba itakunini, au unakunywa sumu na unasema sifi. Au na yani, kwa hiyo kumbe ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo hakikisha kwa namna yoyote kwenye hatua ya tatu unajitahidi hauoneshi ile hali fulani ya kutia huruma, unaanza kuwa bora, kujipenda, kujipendezesha na kuwa mwenye furaha. Lakini hatua ya nne, hakikisha unawasiliana na ex wako kwa wakati sahihi na unaofaa kwa ujumbe sahihi. Unapoachana na ex wako umeweka kwenye no contact period labda siku 30. Baada ya kuisha ndio unao uwezo wa kuwasiliana na ex wako. Ndio maana huwa nawafundisha mbinu na njia sahihi za kuwasiliana na ex wako baada ya no contact period. Bahati nzuri kuna video nyingi nimezieleza na kuna ujumbe mwingi sana, kuna zitafute utaziona ambazo zinaeleza ni message zipi umtumie ex wako hususan pale baada ya no contact period. Na hapo ndipo utaweza kugundua yes, kweli.
Ninao uwezo, kwa sababu baada ya kumaliza no contact period, haijalishi kama hajakutafuta au amekutafuta. Kama amekutafuta it's okay, lakini kama hajakutafuta wewe pia una uwezo wa kuanzisha mazungumzo naye. Na jinsi ya kuanzisha, ina maana usiongee kwa kumwambia au mambo sijui sawa au vipi nini, unatengeneza scenario ya kuonesha kama ulikuwa unapita sehemu umeona kitu ambacho kimekumbusha labda mapenzi yenu, au kipindi mko wote, au kipindi mpo kwenye uchumba, au kipindi ndo mnaanza kabisa yale mapenzi. Labda ni nguo fulani umepita umeiona sehemu, leo nilikuwa napita sehemu fulani nikaona nguo fulani nikakukumbuka, au nilikuwa napita nikapita hoteli fulani hivi kipindi hoteli inaitwa fulani fulani anayoifahamu, nilivyoiangalia tu au nilipoenda nikala chakula pale nikakukumbuka. Kwa hiyo inamtengenezea picha ya kuhisi huyu kumbe yuko na mimi kimapenzi. Kwa hiyo una stimulate au unaamsha hisia zake za kimapenzi na tamaa zake za kimapenzi juu yako, na hiyo itamtengenezea mindset na psychology ya kuanza kukufikiria, kukumisi, kukukumbuka na kuhitaji kurudi kwako. Lakini hatua ya tano na ya mwisho, lazima uwe tayari kukutana na ex wako ili kuongeza mvuto na kujenga upatanisho na uaminifu. Na kwenye kukutana na ex wako, hakikisha mnapokutana usiende kichwa kichwa. Hapana, lazima utengeneze mazingira yeye mwenyewe au wewe mwenyewe, haijalishi ni nani amepanga mkutane. Mkikutana zungumzia masuala ya kawaida, usionyeshe ile hamasa ya juu labda ya kutaka kurudia naye kwa mara ya kwanza. Hapana, zungumza naye kawaida, labda stori za kawaida, msalimiane kawaida, yani mjenge ile connection, ile casual relationship ya kawaida. Alafu kupitia ile casual relationship, alafu huo wa kwanza kumwaga aondoke mapema au kusitisha yale mawasiliano, ili usije ukakaa hadi mkakosa cha kuongea hadi ukaboa. Unajua, unapofanya hivyo ina maana inatengeneza mvuto. Unajua, mtu mwenye mvuto ni yule mtu ambaye anamaliza wa kwanza mazungumzo, kwenye kuchati anamaliza wa kwanza kuchati, kwenye kupiga simu anakata simu akiwa wa kwanza. Lakini ni yule mtu ambaye hachukui muda mrefu sana kwenye kuzungumza au haboi kwenye kuzungumza, na anazungumza vitu vyenye mantiki na vya kawaida na ambavyo sio vya kimahaba, na kuanza kulewa mapema kabla ya kuingia na kujua kwamba mmesharudiana au mnarudiana. Kwa hiyo usiwe na pressure, usiwe na haraka. Watu wengi waliowarudisha ex zao haraka wamekuja kuwapoteza haraka, au pia lazima tujue kwamba easy come easy go. Kitu kinachopatikana kirahisi huwa kinaondoka kirahisi, lakini kitu kinacho unapotumia nguvu kukipata au kinapotumia nguvu kukupata wewe, ndivyo kitatumia nguvu nyingi kuondoka. Ndio maana wewe pesa kwa mfano, umeachiwa pesa ya urithi au umecheza biko au umecheza kamari, umepata pesa, ile pesa ni rahisi sana kuitapakanya kwa sababu hujaiswetia, hujatumia nguvu. Lakini ile pesa au kitu unachokipata kwa kuumia, kwa kuhangaika, kwa kusumbuka, kitakuuma, hutoweza kukipoteza kirahisi sana. Mimi naitwa Johannes John, nawapenda sana. Nataka leo anza kutumia hizi mbinu, nakupa uhakika hata usisumbuke, atarudi kirahisi sana. Lakini pia usisahau kututafuta kwa sababu tuko kwa ajili yako. Inawezekana unamhitaji ex wako na una shauku naye, hakika tunao uwezo wa kumrudisha, iwe ni miaka 20, miaka 10, miaka 5, miaka 2, mwezi mmoja, siku, anarudi kirahisi tu. Au inawezekana una mchumba haeleweki, yani anazingua, mara anakwambia oh, niko busy, sitaki, sijui kila mmoja aishi maisha yake, mara nini, wakati wewe ulimpenda na umepoteza muda naye, na muda mwingine mmebebeshana mimba, lakini sasa hivi hakutaki. Au muda mwingine mmeshatoa mahali, au muda mwingine hamjatoa mahali, lakini mmeshajitambulisha, lakini bado ameanza kuzingua. Usiwe na mashaka, tutatengeneza mazingira, atarudi na ataanza kuthamini na kukupenda kwa dhati. Lakini pia inawezekana unahitaji mchumba, usisahau kututafuta. Au unalia kila siku ya Mungu wewe kwa sababu ya matatizo makubwa ya kimapenzi, una maumivu makali ya kimapenzi, sisi tunayo tiba. Hakika hilo lote litaondoka na hayo matatizo, changamoto zote zitaondoka. Au yawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila wakati wewe ndoa yako imekuwa na migogoro isiyokwisha, watoto wako hawaeleweki, familia yako haieleweki, mke wako, mume wako hawaeleweki, yani wamekuwa ni mbogo kwenye maisha yako. Sasa sisi tutakufundisha mbinu za kufanya ili aanze kulainika na kuanza kuthamini. Lakini pia usisahau kwamba tuna vitabu vyetu. Kitabu kimoja kinaitwa Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako Haraka, ni ebook ambacho ni kifupi, kizuri, kinaeleweka na utapata matokeo makubwa sana na utamrudisha ex wako kirahisi sana. Lakini au yawezekana pia Unahitaji kumteka akili mpenzi wako, unahitaji aanze kukupenda na kuthamini, unahitaji aanze kuchanganyikiwa kwa ajili yako. Chukua kitabu kinaitwa Jinsi ya Kumteka Akili Mpenzi Wako na kumfanya yule aliyetaka kuomba talaka au kuondoka kwenye mahusiano yako au kwenye mchumba wako, basi aanze kujitolea na kuanza kukutafuta usiku na mchana, akidata na kuchanganyikiwa kwa ajili yako. Mimi naitwa Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.